KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hapa bana nimekuwekea videos tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha Ndaro akiwa pamoja na Rushaynah, by the way, na kila mtu alikuwa akihisi kwamba Rushaynah yupo kwenye mahusiano pamoja na Ndaro. So hapo ni video ambazo zinatembea nyuma tofauti tofauti tu zikuonyesha bana akimpeleka saluni, akimpeleka wapi na vitu kama hivyo nini. Umeona, na watu wengi walikuwa kabisa wakawahusisha kwamba Rushaynah bana yupo kwenye mahusiano na Ndaro ambaye huu ni mchekeshaji. Sasa kwa daftari la leo hii bana, mapema asubuhi hii ya leo kwenye meza yetu ya umbea bwana, nikaona bana sio kweli, huu umbea ni wa asubuhi kabisa. Ndugu yangu bana, hapa namzungumzia Juma Lokole bana, nikasema kwanza nimpigie simu nimuulize, akaniambia mwenyewe ndivyo nilivyoambiwa ndugu yangu. Nikamwambia basi sawa, mimi ni nani nikuja na mimi niende nao bana mjini bana. Kuna kiumbe mmoja of course ameweza kumcheki Juma Lokole kupitia kwenye account yake ya AG, nazungumzia kule DM, kamtext akamwambia bwana habari Juma, alafu akaenda straight kwenye point akasema kwamba mie sio mtu wa umbea, japo nafuatilia sana, japo nakufuatilia sana, sema kuna kitu kimenichanganya. Akaanza kumwambia Juma kwamba hapa juzi Ndaro kamposti Rushaynah nikahisi wapo kwenye mahusiano, ila leo nimemuona Serengeti mbugani kwenye uwanja wa Seronera, yuko na mzee wa Kinigeria, wamepokelewa na kampani ya mazingira. I think hapa kutaka kusema kwamba kampuni ya mazingira huko Arusha. Alafu dada akamalizia akamwambia kwamba usinitaje. Umeona bwana? Means kwamba aliona kabisa ndugu yetu bana Ndaro kaweza kumposti Rushaynah. Umeelewa vizuri? Akahisi kabisa these guys wapo kwenye mahusiano, lakini cha kustaajabisha kamuona Rushaynah yuko Arusha na kizee cha Nigeria. Tena kaja kuchukua na kampuni kabisa ya mazingira. Sasa I don't know, it can either be unaweza kuta ni labda Rushaynah ameenda Arusha kwa ajili ya hii issue maybe ya endorsement kama brand ambassador hiyo kampuni ama nini na vitu kama hizo, lakini pia huenda ikawa labda ndugu yetu Rushaynah bana na Ndaro hawako kwenye mahusiano, ni just like kupromote tu biashara zao, labda ukaribu, unyamwezi, ushikaji na vitu kama hivyo, ndio maana wapo karibu. Umeelewa vizuri? Na kama kweli wapo kwenye mahusiano, kwa nini dada yetu Rushaynah unaonekana na kibabu cha Nigeria? Hii kidogo imewaacha midomo wazi, wambea wengi wanahoji, wanajaribu kuifuatilia hii imekaaje kaje. So hebu tuambie ndugu yangu, mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea hapa chini. Chao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.